Karibu tena katika podcast hizi za Laza Real Talk, na katika siku ya leo ningependa tuende kujadili kwa pamoja moja kati ya mada ambayo nimeweza kuiandika katika kitabu cha Mwongozo Katika Mafanikio. Na mada hii niliweza kuweka katika mtindo wa kuuliza swali kwamba ni kwa nini biashara nyingi wanazoanzisha vijana hufa mapema. Kwa hiyo kama wewe pia ni kijana ambao unasikiliza podcast hii, na imani tunakusaidia kuweza kufungua uweze kujua ni kwa sababu gani ni kwamba unaweza kuwa unaanzisha biashara inakufa, unaanzisha biashara ya pili inakufa na kuendelea. Podcast hii na imani tunakufungua na uweze kujua kwamba makosa gani ambayo unafanya na ni wapi uweze kurekebisha. Kuna mtandao mmoja wa Bloomberg ambao ulishatoa ripoti ambayo inasema kwamba biashara 8 kati ya 10 ambazo zinaanzishwa na wajasiriamali hufa ndani ya miezi 18 baada ya kuanzishwa. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba asilimia 80 ya biashara hufa kabisa na kubakia kwa biashara mbili ambazo pia sio zote huwa katika hali nzuri za kibiashara, japo huwa zinatenda kazi. Kwamba kati ya biashara 8 kati ya 10 ambazo huwa zinaanzishwa, wanasema kwamba huwa zina survive kwa miezi 18, lakini katika zile biashara 10, zile mbili ambazo huwa zinabaki na zenyewe pia huwa hazifanyi vizuri sana licha kwamba zinakuwa katika utendaji kazi. Na ndio maana nikaja na hili swali kwamba ni kwa sababu gani vijana wengi wanaanzisha biashara na mwisho siku huwa zinakufa mapema? Ni kwa sababu gani? Na inawezekana ni mmoja kati ya kijana ambayo umeanzisha biashara nyingi, lakini mwisho siku haujiona matunda zile biashara ambazo umeweza kuzianzisha na mwisho siku umepata hasara kubwa sana. Ni kwa sababu gani kitu kama hiko kinajitokeza? Na kuna sababu ambazo niweza kushirikisha katika kitabu cha Mwongozo Katika Mafanikio, na mimi leo hii nitaenda kujadili nayo kwa kifupi, na ningependa uweze kutafuta kitabu cha Mwongozo Katika Mafanikio uweze kusoma kwa undani zaidi, uweze kujua kwamba ni makosa gani ambayo unafanya katika biashara ambazo unaanzisha. Mimi kwa leo hii nitagusia tu sababu tatu kati ya zile ambazo nimeweza kuandikia uweze kufunga, uweze kujua ni makosa gani ambayo unafanya. Kosa la kwanza kabisa ambalo vijana wengi huwa tunaanzisha katika biashara ambazo huwa tuna makosa ambayo tunakuwa tunafanya, au sababu kubwa sana ambayo inafanya vijana wengi washindwe kuweza kufika mbali na biashara ambazo wanazianzisha na mwisho wa siku zile biashara kufa. Sababu ya kwanza sana sana huwa ni kutaka mafanikio kwa haraka. Vijana wengi huwa tunataka mafanikio kwa haraka sana. Tunapozungumzia swala la biashara, akilini mwetu kitu ambacho huwa kinakuja ni kwamba nataka nifanye biashara kesho yake niweze kufanikiwa. Na hili ndio swala ambalo unakuta kwamba mwisho wa siku zile biashara ambazo tunazianzisha zinakufa mapema, kwa sababu biashara yote ile ili mtu uweze kuifanikisha ninakuhitaji uweze kuwa na uvumilivu, inahitaji uweze kujifunza, inahitaji pia uweze kuwa na focus kwa ya mbele zaidi, uwe na malengo ya muda mrefu, kwa sababu hakuna chochote kile kizuri ambacho kinachukua muda mfupi uweze kufanikiwa. Vitu vingi ambavyo ni vizuri vinachukua muda uweze kuvijenga, uweze kuvifikia msingi mzuri, na mwisho wa siku uweze kufaidika matunda kile kitu ambacho umeweza kuwekeza katika biashara yako. Sasa wengi wetu, vijana wengi, tunataka mafanikio haraka. Tunakuwa na ile tabia kwamba hatutaki kufanya vitu ambavyo vitatuhitaji kuweza kuchukua muda kuweza kuvijenga na mwisho wa siku tuweze kunufaika. Na kitu ambacho nimeweza kujifunza ni kwamba biashara nyingi sana ambazo unaambiwa kwamba utafanikiwa kwa haraka ni biashara ambazo hazifikishi watu wengi katika ile malengo waliokuwa nayo katika zile biashara ambazo wanazianzisha. Na mwisho wa siku unakuta kwamba biashara zao zinakufa kwa sababu wanataka mambo kwa haraka. Na hichi ni kitu ambacho tunataka kuzingatia sana katika biashara ambayo unaanzisha, kwamba usikurupuke uanze kitu kwa sababu unataka mafanikio ya haraka. Hapana. Ni lazima uwe na focus ya malengo ya mbali kidogo, miaka 10, miaka 5 na kuendelea, uweze kujua ni namna gani unaweza kufanikiwa. Ukizingatia hili litaweza kusaidia na mwisho wa siku uweze kufika mbali katika kitu ambacho unakifanya. Lakini pia sababu ya pili ambayo inafanya vijana wengi waweze kuua biashara ambazo wanazianzisha ni kwamba kuwa na matumizi mabovu ya fedha ambazo wanazipata katika biashara ambazo wanaanzisha. Ni kwamba vijana wengi tunakuwa mabosi mapema sana. Unaona, ni kwamba mtu unapata kipato fulani katika biashara ambayo umeweza kuianzisha, kitu ambacho kinafuata ni kwamba unachukua ile faida ambayo ulikuwa umepata katika biashara yako, unaenda unaanza kujienjoy nayo, utatoka out, utanunua vitu ambavyo vina msingi, na unakuta kwamba kuna vitu ambavyo ulikuwa umepungukiwa katika biashara yako unakuwa unataka kuweza kuviongeza. Kwa hiyo hili ni kosa ambalo watu wengi wanalifanya na linafanya kwamba biashara nyingi zizidi kufa, hasa za vijana, kwa sababu wanakuwa na matumizi mabovu ya fedha ambazo wanazipokea na hawajui namna gani wanaweza kuwekeza zile fedha walizokuwa nazo katika biashara walizokuwa nazo ili biashara yao izidi kukua na wazidi kuipanua katika maeneo mengine pia. Lakini pia sababu ya tatu ambayo inafanya vijana wengi biashara zao zife mapema zaidi ni kwamba vijana wengi tumekuwa wavivu katika kujifunza. Biashara inahitaji maarifa.
Kile ambacho unaona kwamba kina mafanikio ambayo unahitaji katika maisha yako. Ili uweze kupata ile mafanikio, lazima uweze kupata maarifa, uweze kujua namna gani unaweza kuongoza biashara yako, uweze kujua ni namna gani utajua faida ni ipi, hasara ni ipi, gharama ni zipi na vitu vingine vingi ambavyo ni muhimu katika biashara yako. Sasa vijana wengi hawapendi kujifunza. Vijana wengi tunataka kwamba tukianzisha kitu fulani basi kiwe tayari kimeshaanza na kijiendeshe chenyewe, lakini kumbe sisi wenyewe tunajisahau kwamba sisi ndio waendeshaji wa zile biashara ambazo tunaweza kuzianzisha. Kwa tunapokosa maarifa, na maana pia na biashara yetu haiwezi kufika sehemu nzuri. Biashara yetu lazima itakufa mapema. Biashara yetu pia haiwezi kutupa faida ambayo itatufanya tuweze kufanya vitu vingine vya maendeleo katika maisha yetu. Kwa kurudia haraka haraka katika point hizi tatu, ya kwanza kabisa, sababu ya kwanza ambayo inafanya biashara nyingi ambazo wanaanzisha vijana ziweze kufa mapema ni watu kutaka mafanikio haraka. Sababu ya pili ambayo naweza kuambia ni kwamba watu kuwa na matumizi mabovu katika fedha ambayo wanaipata katika biashara ambazo wameweza kuweza kuanzisha. Sababu ya tatu ni kutokutaka kujifunza. Watu hawataki maarifa, wanataka wakianzisha biashara ziweze kujiendesha, ziwapatie fedha, unakuta kwamba hawajajengea msingi wote wa maarifa ambao utawasaidia kuweza kupata zile fedha ambazo wanazihitaji katika biashara ambazo wanaanzisha au shughuli yote ile ya kijasiriamali. Na kuna mambo mengine mengi sana ambayo naweza kushirikisha katika kitabu cha Mwongozo katika Mafanikio, na mimi ningependa uweze kutafuta kitabu hicho uweze kukisoma, uweze kujua kwa undani zaidi kwamba ni vitu gani vingine ambavyo vinasababisha vijana wengi biashara zao ziweze kufa mapema na hawajaona matunda yote katika biashara ambazo waliweza kuzianzisha. Mimi naomba kutakia wakati mwema na Mungu akubariki.